Wangapi tulikuwa wote asubuhi? Asante. Kwa bahati nzuri ambao hatukuwa nao asubuhi ni wachache. Asubuhi tulikuwa na somo zuri la ahadi ya Mungu kwa wanadamu. Yesu alipokuja duniani akaongea na Adamu. Adamu akamjibu Yesu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Yesu hakuendelea kuongea na Adamu, akahamia kwa mwanamke. Mwanamke naye akasema ni nyoka. Yesu akahamia kwa nyoka, kiumbe kilichoumbwa kwenye sayari yetu dunia. Hakufanya mazungumzo na nyoka, kiumbe kilichoumbwa kwenye sayari yetu dunia, isipokuwa alitoa adhabu. Akamwambia atatembelea tumbo, atakula mavumbi. Na nyoka aliye ndani ya nyoka, kiumbe kutoka kwenye sayari inaitwa mbingu, naye akawekewa uadui. Lakini asubuhi tuliona uadui wa kwanza ulikuwa kati ya Mungu na Adamu na mke wake. Maana waliposikia Mungu anakuja walikimbia. Mungu akatangaza uadui. Maana ya uadui ni Mungu kutupatia nafasi ya pili. Adamu akiwa hana dhambi na ana roho wa Mungu ndani yake, aliruhusiwa kujaribiwa na akatenda dhambi. Yesu anazaliwa akiwa na mwili wa dhambi na roho wa Mungu, naye Yesu anajaribiwa, lakini yeye atendi dhambi. Kabla Yesu hajaja, Mungu alitengeneza kielelezo, typology. Iko kielelezo kiko kwenye Mwanzo 3 fungu la 21. Biblia inasema Mungu akamwelekeza Adamu pamoja na mkewe namna gani ambavyo atawaokoa. Wakiwa kwenye bustani ya Eden, mara baada ya kutenda dhambi walivaa majani. Lakini kabla ya kutenda dhambi walivaa utukufu wa Mungu. Walipotenda dhambi utukufu ulitoweka, ulikuwa ukiwakilisha Roho Mtakatifu aliyeishi ndani yao, ndiye aliyewakava. Roho Mtakatifu alipowatoka wakajiona wako uchi, wakatengeneza mavazi ya majani wakajificha uchi. Alafu walipomsikia Mungu anakuja wakajificha wao. Kwa hiyo walikuwa na vificho viwili, walijificha uchi, cha pili walijificha wao wenyewe. Mungu akaja kuwatafuta wao wakati wao wanahangaika na uchi. Mungu alipomuuliza Adamu uko wapi? Adamu akasema nimesikia sauti yako nikajificha. Mungu wakati huo anamtafuta mtu. Mtu akamjibu Mungu, nalisikia sauti yako nikajificha. Mungu akamwambia, umekula ule mti niliokuambia usiule? Adamu akasema ni huyu mwanamke. Kisha Mungu akawatengenezea vazi lingine. Ili vazi halikuwa tu linaishia kwenye bustani ya Eden, ila lilikuwa linaanzia kwenye bustani ya Eden. Mungu akampa Adamu nafasi ya kuchinja kondoo wa kwanza, madhabahu ya kwanza. Lile vazi la ngozi waliloveshwa ni kwa sababu kondoo aliuawa. Fungu linasema siku mkila mtakufa hakika. Na siku ile Adamu na mkewe walipokula walikufa. Maana yake nini? Kondoo aliyechinjwa alimaanisha Yesu aliyekufa badala yao. Kisha Yesu akawaahidi. Hiki tunachokifanya sasa ni mfano wa kile nitakachokuja kukifanya. Adamu haufai tena, mimi Yesu sitazaliwa kutoka kwako. Lakini kutoka kwa mwanamke aliyetoka kwako mimi Yesu nitazaliwa. Na hili lilisemwa kwa lugha ya kinabii aliposema, nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Uadui wa kwanza Mungu aliyoweka, alitupa zawadi ya kulizon kwa mara nyingine. Kabla hatujatenda dhambi tulikuwa tuna reason wazo la Mungu tu. Tulipotenda dhambi tukawa tuna reason wazo la shetani tu. Mungu akaongeza zawadi kichwani mwetu.
Tukiwa na hali ya uovu akatupatia nafasi ya kureason kwa mara ya pili. Kwa hiyo tukawa tuna uwezo wa kufikiri ambao shetani alipokuwa anatutawala tulikuwa hatupaswi kuwa na huo uwezo. Yaani mtu yoyote akitaka kufanya dhambi yoyote lazima sauti ya Mungu iongee, lazima sauti ya shetani iongee. Lakini kabla dhambi haijaingia duniani, sauti ya Mungu pekee ilikuwa ikiongea ndani ya mwanadamu. Mwanadamu alipokula tunda, sauti ya Mungu ilitoka, sauti ya shetani pekee ilikuwa inaongea. Shetani akiwa anatutawala, Yesu alipokufa, lakini atakufa wakati ujao, na sasa anatumia kondoo. Yesu akaweka uadui kichwani mwetu. Baada ya shetani tu kututawala, Yesu akaongeza na sauti ya Mungu iwe ndani yetu. Na hiyo ni zawadi tuliyopewa kwa ajili ya kifo cha Yesu kabla Yesu hajafa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 8 kinasema Yesu amekufa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya dunia. Nisikilize vizuri. Mungu na shetani wakaanza pambano la tatu. Pambano lilikuwa linahusu nini? Sasa Mungu anataka aje duniani amuokoe mwanadamu. Shetani hataki Mungu aje. Maana akija shetani atashindwa na hii dunia itarudi mikononi mwetu na shetani atapaswa afe kifo cha milele. Lakini Yesu asipokuja sisi tutakufa, shetani atokufa. Alitunyang'anya sisi uzima wa milele kwa sisi kujisalimisha kwake kuwa chini yake. Kwa hiyo shetani akawa na vita kubwa sana. Wale tuliokuweko asubuhi, ndio maana Kaini na Abili ndio vizazi vya kwanza vya nyoka na kizazi cha mwanamke. Mwanzo 4. Abili akamchagua Mungu, akatengeneza madhabahu ambayo Adamu na mkewe walitengeneza wakiwa ndani ya bustani ya Eden. Kaini akatengeneza madhabahu yale yale, lakini hakumtoa Yesu kama kondoo. Yeye akatoa nafaka, lakini mdogo wake akamtoa Yesu, akasamehewa dhambi kwa kifo cha kondoo anayemwakilisha Yesu. Kaini kwa sababu ni kizazi cha shetani akakasirika, shetani akiwa ndani yake akamuongoza amuue Abil, kwa sababu shetani alijua Abil atazaliwa kutoka Abili atamzaa Yesu, na kwa sababu hiyo Abil historia yake ya maisha ilifungwa. Nahangaika mpaka leo kujua aliishi miaka mingapi duniani. Mungu hakuishia hapo. Adamu alizaa watoto wengi. Mtoto mwingine aliyemheshimu Mungu alikuwa anaitwa Thezi. Thezi anaitwa appointed one, maana ya jina lake, ama Kiingereza kirahisi anaitwa substitution. Substitution ni mbadala. Yesu ilipaswa azaliwe kutoka kwa Abili. Abili akauliwa na shetani. Sasa Mungu anasema hivi, nimepata substitution. Mimi Yesu nitakuwa mtu kutoka kwa Sezi. Sezi akaanza kuzaa kizazi chake, wakati Kaini akazaa kizazi chake. Mwanzo 4, kizazi cha nyoka kinachowakilishwa na Kaini ambaye shetani alikuwa ndani yake, na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 12 limethibitisha hilo. Mwanzo 5 ni kizazi cha Thezi cha mwanamke kitakachopambana na kizazi cha Kaini cha nyoka. Tunaona vizazi viwili vilivyotabiriwa ndani ya bustani ya Eden sasa vimetokea na vinapambana. Inaaminika kizazi cha Kaini kiliishi sehemu za bondeni, kizazi cha Thezi kiliishi sehemu za miinuko. Watoto wa Sezi kwenye Mwanzo 6 wakawaona watoto wa Kaini wanawavutia, wakawaoa. Njia ya pili shetani aliyotumia Yesu asizaliwe, na kwa sababu hiyo ikatokea gharika. Lakini ilivyotokea gharika, bado Mungu alikuwa na watu 8. Katika watu 8 wote walimwacha Mungu, lakini familia ya Shem Ikazaa mpaka anaonekana baba yake na Ibrahimu. Ibrahimu anazaliwa. Mungu anamfuata Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nakuomba mimi Yesu nataka nizaliwe kutoka kwako. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo 1. Nilikuwa nataka msio kuwepo asubuhi tuwe pamoja. Zamani mwenzenu nilipokuwa nikisoma Biblia kuna vitu nilikuwa nasoma bila kuvielewa vina maana gani. Angalia kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Angalia, Ibrahimu alimzaa Isaka. Hapa wanaanza kwa Ibrahimu kushuka. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Hakutajwa hapa Yusufu, ametajwa Yuda. Lakini Yuda hakuwa mkamilifu, alikuwa muovu. Mungu alimtumia Yusufu kumuokoa Yuda ili kutoka kwa Yuda Yesu azaliwe. Fungu la 3, Yuda akamzaa Pelisi na Zela na Tamari. Pelisi akamzaa Eslom, Eslom akamzaa Alamu. Haya majina ya hizi familia yanatajwa kwa sababu gani? Yesu atakapotokea kuzaliwa kwenye kizazi cha mwanamke kiliyomheshimu Mungu. Fungu la 4, Alamu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boazi kwa Rahabu kahaba. Yesu anapotakiwa azaliwe, Mungu aangalii Israeli. Israeli sio eti wao peke yao Mungu aliwachagua. Alichaguliwa Ibrahimu. Ibrahimu ndo akaleta taifa la Israeli. Lakini ndani ya Israeli hakumzuii Mungu kupata watu ambao ana uwezo wa kuwapata kutoka nje ya Israeli. Ndio maana Rahabu kahaba anaingia kwenye ukoo wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alimchagua Mungu na alijua makusudi ya kuishi kwake duniani. Sio huyo tu, yuko Luthi ambaye ni watoto wanaotoka kwa waliotenda ndoa kinyume na taratibu za Mungu. Wakati Lutu analala na mabinti zake, watoto waliowazaa, taifa lao liliitwa Moabu. Luthi anatoka taifa la Moabu, lakini akiwa kwenye taifa la Moabu alimchagua Bwana ili kupitia kwake Yesu azaliwe. Waadventista wa Sabato msijisahau, Mungu bado ana watu kwenye makanisa mengine. Kuwa msabato sio sababu ya kwenda mbinguni. Na mnisamee sana, wengi wetu wa Wasabato hatutauona ufalme wa Mungu kwa sababu tunajua ukweli ila hatuuishi. Hebu nikate story short, ni ndefu. Nenda fungu la 16. Mathayo 1:16. Yakobo akamzaa Yusufu mume wake Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye nani? Hapa baba yake na Yesu ni nani? Sikiliza vizuri. Yakobo akamzaa Yusufu mume wake na Mariamu aliyemzaa Yesu Kristo. Sio Yusufu aliyemzaa Yesu. Mariamu ndiye aliyemzaa Yesu. Nipungie mkono kama umenielewa. Naomba watu 7 hapa mbele. Tutaelewana tu. Yaani hapa utake usitake, lazima uelewe na uokoke. Naomba watu 7 tafadhali, njooni basi. Mpaka niite shetani ndo uje. Ah, jamani. Njooni mara moja tusaidiane haraka haraka ili tuweze kuelewa. Watu 7. Mimi nilikuwa nategemea muwe mnagombea. Naomba nirudie ule mfano ili tuelewe. Wewe leo uwe Mungu babu. Umekuwa Adamu mara shetani. Ah, wewe umekuwa sehemu nyingi. Simama hapa. Geukia huku kwangu eh. Alafu naomba wewe usimame hapo. Aya, nimekubadilisha mtu wa Mungu. Naomba mwingine asimame hapa. Wewe leo unataka uwe shetani? Sawa. Wewe simama, simama hapa mtu wa Mungu. Hapa hivi afu angalia huku. Naomba wa nyuma njoo. Wewe angalia huku pia. Yaani wote muangalie huku mbele. Alafu namuomba binti mmoja. Binti mmoja. Wewe simama hapa. Njoo, njoo brother. Wewe simama hapa. Binti basi uje na wewe. Kwani mvua inanyesha? Usema nywele zitaloana.
Njoo mwaya. Wewe jua ya Mungu. Nakuaga hivi hivi. Shosti, si bado hujamachi. You never know. Chukua hiyo. Simama hapo mwanangu. Geukia huku. Yeah. Nisikilizeni vizuri mnielewe. Nataka niingie very deep theologically. Sasa twende pamoja. Juzi nilitoa huu mfano. Wakati Mungu anamuumba mtu, alichukua mavumbi ya nini? Huyu ni Mungu kachukua mavumbi ya ardhi, yalitoka kwenye ardhi. Mavumbi ya ardhi yametoka kwenye ardhi. Kisha akapulizia pumzi ya uhai, imetoka kwa nani? Kama tuko pamoja nipungie. Akawa nafsi. Mwanamke hivyo hivyo. Mungu akachukua sehemu ya Adamu XX2 zinawasilisha ardhi, maana ni mwili. Alafu Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akawa nani? Mama yetu. Mnakumbuka dhambi ilipotokea Mungu alisema hivi, ardhi imelaaniwa. Mnakumbuka? Kama ardhi imelaaniwa, maana yake mwili wa binadamu umelaaniwa, kwa sababu baba wa mwili wa binadamu ni ardhi. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo ardhi imelaaniwa, maana yake mwili wa binadamu umelaaniwa, na ndio maana mwili wako hautaenda nao mbinguni. Tutapewa mwili kwa sababu ulionao umelaaniwa. Alafu unaupeleka saluni na unaulipia 200,000. Mungu anakuona haki ya nani? Unaboresha laana baada ya kuboresha ujao mpya. Ala, sijakataza saluni, mimi mwenyewe kesho naenda. Twende taratibu unielewe concept unaotaka uelewe. Kilicholaaniwa ni ardhi. Habari njema ni hii, pumzi ya uhai haikulaaniwa. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Ndio maana mtu akifa, mavumbi kwenye laana, pumzi ya uhai kwa Mungu. Pumzi ya uhai haijalaaniwa, mwili umelaaniwa. Ndio maana mwili ulionao huendi nao mbinguni. Tutapewa mwili pia, na usubiri kwa hamu, maana mimi ninayeongea hapa mbele yenu lazima tu niende. Sababu ni ipi nikose? Nimo. We kama umeamua uendi, shauri yako. Mimi niko serious na ninaenda. Sikiliza. Adamu kwa sasa hafai kwa sababu ardhi imelaaniwa. Pumzi ya Mungu, uweza uliokuwa ndani yake wa Mungu haupo. Adamu hawezi kuzaa mkombozi. Hawezi. Mkombozi anapaswa azaliwe tofauti ili atuokoe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka 1 fungu la 35. Luka 1 fungu la 35. Tafadhali, Luka 1:35 inasema hivi. Luka 1:35. Sikiliza vizuri ile fungu. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kimvuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wakati Adamu anaumbwa, alichukuliwa kwenye mavumbi ya ardhi yaliyoharibika, yaliyokuwa hayajaharibika. Sasa Adam ameharibika, ardhi imeharibika, mwili umeharibika. Mwanamke mama yetu anaitwa Mary, the mother of Jesus. Mama yake na Yesu ni mavumbi. Mwili wake ni nini? Ni mavumbi. Alafu Mungu alipotengeneza mavumbi akayapulizia pumzi ya nini? Lakini sasa hivi haya mavumbi yana dhambi. Alafu Mungu anayapulizia pumzi ya nini? Yanakuwa nafsi. Lakini nafsi hai hii ni tofauti na nafsi hai ya Adamu. Shikaneni mikono. Naomba nyinyi mrudi nyuma kidogo, alafu njoo wawili, wawili, wenyewe wawili simameni hapa. Ni kazi mnayo. Na ndo kwanza tumebakisha siku mbili. Geukia huko sasa hivi. Na wewe brother njoo hapa. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, nafundisha kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako.
Adamu kabla hajatenda dhambi alikuwa na mwili uliotoka kwenye ardhi hauna dhambi, akapuliziwa pumzi ya uhai iliyotoka kwa Mungu kabla hajatenda dhambi. Kwa nini Yesu anaitwa Adamu wa pili? Yesu anazaliwa kwenye mwili wa dhambi, anapuliziwa pumzi ya uhai. Tofauti ya Yesu na Adamu, Yesu ana mwili wa dhambi, Adamu alikuwa hana. Anayepaswa amuokoe Adamu apaswi kuwa na mwili hauna dhambi na roho ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu akiwa na mwili hauna dhambi, ana roho ya Mungu, Adamu alishakuwa hivyo akashindwa. Kwa hiyo ili Adamu aokolewe, anapaswa apatikane mtu mwingine atakayekuwa na mwili wa dhambi, apewe roho, alafu na yeye ajaribiwe. Sikiliza vizuri. Yesu, Adamu alijaribiwa akiwa ana mwili hauna dhambi na ana roho wa Mungu, akatenda dhambi. Yesu anapaswa ajaribiwe akiwa na mwili wa dhambi, ili kama Yesu atashinda mwili wa dhambi akafa akafufuka na mwili usiokuwa na dhambi, Roho Mtakatifu aruhusiwe kuishi kwenye mwili wa wanadamu wa dhambi. Hiki kitu kiko deep. Sijui kama umenielewa. Hebu punga mkono nione watu walioelewa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, mikono ni michache. Adamu katenda dhambi, ana mwili wa dhambi, ana roho anayemtawala wa shetani. Roho wa Mungu haruhusiwi kuingia kwenye mwili wa dhambi mpaka kwanza atokee mtu mwingine mwenye mwili wa dhambi, akishinda akapewa mwili usiokuwa na dhambi kwa kushinda. Yule roho aliyekuwa ndani yake, yeye ndo amtume aje ndani ya mtu mwenye dhambi. Nipungie mkono kama umenielewa. Swali langu kwako, kati ya Yesu na Adamu, yupi alipaswa atende dhambi? Yesu. Adamu alikuwa atamani. Adamu alikuwa hana access ya uovu wowote. Kwa kuchagua kwa akili yake akatenda dhambi. Waadventista wa Sabato, mimi pia ni mpenzi wa haki kwa imani, lakini someni vizuri haki kwa imani. Wanaofundisha wanatuongopea. Nisikilize, kwa nini wanatuongopea? Haki kwa imani, wengi wanamfundisha Yesu msalabani, hawamfundishi Yesu kabla ya msalaba. Hebu tubadilishe. Wewe Yesu msalabani, eh? Simama hapo. Yaani mtajuta. Geukia huku Yesu msalabani. Huku. Njoo Yesu msalabani, saa hizi umegeuka. Kaa hapa, simama hapa. Wawili njooni msimame hapa. Sikiliza, naenda phase 2, phase 3. Adamu sasa hivi katenda dhambi. Ana mwili wa dhambi, anatawaliwa na shetani. Shetani, punga mkono mtu wa Mungu. Huyu ni Yesu msalabani. Yesu ana roho wa Mungu akiwa msalabani. Hakuwahi kutenda dhambi, ila ana mwili wa dhambi. Yesu sogea, sogea. Sogea Yesu. Wewe uko na Yesu, simama hapo. Yesu ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu, hajatenda dhambi. Adamu ana mwili wa dhambi, ana roho wa shetani. Mnakumbuka Yesu msalabani alisema, Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Mwili wa Yesu wenye dhambi ukamchukua shetani, akafa msalabani. Adamu sasa hivi nguvu ya shetani haipo ndani yake. Yesu kafa na shetani msalabani kwa dhambi zetu. Mbinguni walipoangalia, Yesu hajawahi kutenda, ila kafa kifo cha Yesu, akapewa mwili mpya, akafufuka Jumapili. Mshike roho wako uliyekuwa naye. Geuka huku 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 huku. Sasa hivi Yesu ana mwili hauna dhambi, ana roho wa Mungu ndani yake. Yesu ana mwili wa Adamu kabla hajatenda dhambi. Kaupataje? Kafa ndio kaupata.
Umenielewa? Nipungie mkono kama umenielewa. Unajua kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, nitamuomba Baba awapatie msaidizi? Yesu sasa hivi ana mwili wa dhambi. Hata asipokuwa na roho atendi dhambi. Yuko zake mbinguni anakula good time. Sija anakunywa juisi saa hizi mbinguni. Sikiliza vizuri. Alafu Yesu akamtuma Roho Mtakatifu aje kwetu. Ni watu sijui mnaelewa. Shikaneni. Mimi leo napata shida nikikuta watu kanisani wanasema hivi, tuombee kumwagiwa kwa Roho Mtakatifu. Mbona alishamwagwa? Ufahamu kwamba kifo cha Yesu kilimruhusu Roho Mtakatifu aanze kuishi ndani yako. Hii ni gift tushapewa. Sikiliza vizuri. Baada ya Adamu sasa hivi ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu. Kwa nini? Yesu amemkomboa. Amemkomboaje? Roho wa Mungu kabla hajaishi kwenye mwili wa dhambi wa Adamu, aliishi kwenye mwili wa Yesu wa dhambi. Yesu hakutenda dhambi. Roho wa Mungu kwa mara ya kwanza akapata fursa ya kuishi kwenye mwili wa dhambi pasipo kutenda dhambi. Ndio maana Yesu anapofufuka sasa, Yesu anasema hivi, kama Roho alivyoishi kwangu mimi nilivyoishi naye, anaweza kuishi kwenu sasa. Oho. Hii ndio Yesu. Hata hamjijui nyinyi wenyewe. Basi kwa sababu hamjijui, ngoja niwaruhusu mkapumzike. Mkapumzike watu wa Mungu. Njooni ninyi wawili. Asanteni wadogo zangu, nawashukuru. Angalia, angalieni huku huku huku. Angalia watu wanachokikosea. Yesu kabla ya msalaba, nisikilize. Kabla Yesu hajaenda msalabani, alipaswa awe na qualification za kwenda msalabani, ambazo wengi wanaofundisha haki kwa imani wanasahau. Yesu miaka 0 mpaka 30 alikuwa akuokoi wewe, alikuwa anajiokoa yeye. Ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu. Roho wa Mungu halazimishi, hakutawali, anasubiri uamue. Hivi mnajua ili Yesu amuokoe mwanaume na mwanamke ni lazima majaribu yote ayapate? Wakina mama 80. Hao wakina mama wana majaribu yao ambayo sisi hatuyapati. Unajua kumkuta mama kwenye uchungu anatamka matusi, nyoko, shenzi. Yale yote Yesu aliyafia. Maana tusi ni tusi tu, halijalishi umelitukana wapi. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Watu hawataki kujifunza Yesu kabla ya msalaba, wanataka kujifunza Yesu akiwa msalabani. Yesu kabla ya msalaba naye alikuwa na macho, pua, mdomo kama sisi. Yesu alikuwa mwanaume kama sisi. Yesu naye aliziona piskali. Wanaume. Hakuna jaribu unalolipitia ambalo Yesu hakulipitia. Yesu anajua ana mwili wa dhambi. Kabla sijamuokoa mwanadamu, Biblia inasema hivi kwenye Agano la Kale, ili kondoo achinjwe na kuhani atuokoe, kazi ya kwanza ya kondoo lazima asiwe na kasoro. Kwa hiyo cha kwanza Yesu anachokihangaikia ni yeye kutokuwa na kasoro. Mwili wa Yesu unapotaka kutenda dhambi, Yesu anaona mwili unataka utende dhambi, lakini Yesu anasema no, nawezaje kushinda dhambi? Ni maombi. Ndio maana Yesu usiku kucha hakulala. We mara ngapi ulikosa usingizi kwa ajili ya kushinda mwili wa dhambi? Watu hawamtaki Yesu aliyekesha kwa maombi ili Roho Mtakatifu atawale mwili. Watu wanamtaka Yesu aliyekufa msalabani, alafu yeye aendelee kutenda dhambi, na kigezo tunaokolewa kwa neema. Unajua pastor, huu mwili wa dhambi kuushinda, mtu ombee tu, Yesu anajua atakavyotuokoa. Leo watu wanapendwa wahubiriwe hivi, njoo ulivyo, Bwana anakupenda, we bado ni wa thamani kwake. Sikiliza, lazima ujifunze Yesu kabla ya msalaba aliishiji. Sikiliza vizuri.
Baada ya Adamu kupewa Roho Mtakatifu, ana mwili wa dhambi. Yesu naye anategemea kumwangalia Adamu aishi kama yeye kabla ya dhambi. Nani ananielewa? Nipungie mkono. Watu wa Mungu, kupewa Roho Mtakatifu haitoshi. Yesu alipewa Roho Mtakatifu haikutosha, maana ana mwili wa dhambi, akiona anatamani. Lakini Yesu akiona anatamani. Yesu alikuwa muombi Mungu amlinde, Yesu alikuwa muombi Mungu akafanye miujiza, Yesu alikuwa muombi Mungu utajiri. Yesu alikesha akiomba kushinda mwili wa dhambi. Lakini leo Wakristo tunaomba Mungu, bariki nipate mume. Mungu, hakuna kama wewe, nimemaliza chuo, nipe kazi. Na una kikaratasi, box lipo Hivi mnisamee, kuna mtu kwenye karatasi aliwahi kuandika, nimeuchoka mwili wa dhambi, Yesu nisaidie. Leo watu duniani wanapenda kuongopewa, eti unaokolewa kwa neema. Ngoja nikwambie maana ya neema. Maana ya neema ni kifo cha Yesu msalabani, full stop, na hukumuamlia, alipenda mwenyewe akafa kwa kupenda na kashakufa. Ila kukua katika Kristo ni maisha ya Yesu kabla ya msalaba. Hayakwepiki. Usiongopewe, hukwepi maisha ya Yesu kabla ya msalaba. Yesu kabla ya msalaba aliishije? Ukimwangalia Yesu kabla ya msalaba akutenda dhambi. Mimi Pastor Peter nimetenda dhambi ya uzinzi, nasogea kwenye msalaba. Yesu, nimetenda dhambi ya uzinzi, naomba unisamee. Yesu anasema umesamehewa, na kutegemea Peter sasa uishi kama mimi kabla ya msalaba. Kwa hiyo ninapotoka kwenye chumba cha toba, sitoki kwenda kutenda dhambi. Natoka kumwangalia maisha ya Kristo kabla hajaenda msalabani. Maana ndiyo aliyompa qualification ya msalaba. Leo tunacheza na Mungu. Yaani kuna wakati unamwaga kwamba Mungu, kwa binti huyu huyu lazima alike ndo nitarudi kwako. Kwa hiyo unamwambia Mungu, hii ya mwisho. Ukishamaliza unarudi, Baba Mtakatifu mwingi wa rehema, nisamee. Ukishatoka kusamehewa, umesamehewa, umeshatoka kusamehewa, nini kinafuata? Na hapo ndipo wengi tunamisi. Naogopa, ngoja nikufundishe leo uone madhara. Simama hapa upande huu na mmoja aje asimame hapa. Simama hapa upande wangu. Mnafahamu kuna mdudu anaitwa funza? Ni watoto wa Dar es Salaam, mnawafahamu funza? Wanakaaga kwenye vidole. Yule mdudu ana raha yake. Yaani nakumbuka nikiwa bado those days alikuwa akiwa mguni, napenda kulala kitandani ukutani. Ukutani. Usiku wake anafanya basi mguu unaweka kwenye ukuta, wewe we. Hebu mliopitia hilo mnipungie mkono nijue nina company. Sikiliza vizuri. Yule funza akiingia, dawa yake ni kutolewa na pini, na usiombe akutoe mama. Sijui wenzangu, ila nawaambia ukweli, asikutoe mama. Mama pini inachomwa pa, inatanua rata, pwa rata, alafu anaizamisha pini, inazamishwa chini ya funza, alafu funza anatolewa pap. Wewe umekatana, mama, utasikia we pa na kusaidia mjinga wewe. Nisikilize vizuri, mfano wa funza ukusaidie. Yesu alipokufa msalabani, alimnyima shetani kututawala, akamleta Roho Mtakatifu. Funza katolewa, ila kidonda bado kipo. Dokta anataka akisafishe. Nilikuwa Kenya kambi fulani, nikapata shida ya mguu, nikawa naenda kusafishwa. Bahati mbaya anayenisafisha ni mshiriki anayehudhuria makambi. Kwa hiyo wakati ananisugua ananiambia, Pastor, kama unavyotusugua kwenye Injili. Na unajua ananiambia maneno sana, yaani pastor, usione kama nakuchukia, nakupenda sata sata. Mimi nimeshika tu kiti na ng'ata na meno, napendwa, lakini wakati huo nasuguliwa nini? Mnakumbuka lile fungu linalosema Mungu ataleta jaribu kwako, lakini kaweka mlango wa kutokea. Ukipata muda nenda kafanya research ya lile fungu, linaongelea hichi ninachokufundisha. Shetani katolewa, Roho Mtakatifu yuko pembeni, sasa nipo huru. Lakini napaswa niishi maisha kama ya Yesu kabla ya dhambi. Mimi Pastor Peter nimetolewa funza wa uzinzi, pap, katupwa, kimebaki kidonda. Roho Mtakatifu anataka kusafisha kidonda. Anasafishaje? Ili niokolewe lazima alete jaribu la udhaifu wangu. Nisikilize, hautashinda jaribu la udhaifu wako mpaka siku umelishinda. Halitakoma kuja kwenye maisha yako mpaka siku umelishinda. Na haliletwi na shetani, Mungu analiruhusu ili asafishe kidonda. Sikiliza vizuri. Nishasamehewa dhambi ya uzinzi. Napotoka tunaanza kutembea, nakutana na binti mzuri, mrembo, mrefu, whatever, kavaa alivyovaa. Akili yangu na macho yakimuona, shetani anatupa sela, anataka arudi kwenye jimbo, maana ni funza aliyetolewa, anataka afanyeje? Na anajua bado una kidonda, hisia za ngono unazo, macho unayo, shetani anakustua. Cheki mtoto huyo, angalia Pastor Peter anavyotembea, cheki mguu, changamka, golden chance never come twice. Roho Mtakatifu yupo, lakini naye anatoa sela. Pastor Peter, ni dhambi, unapaswa uishinde. Hiki ninachokisema ndicho Yesu alikiishi kabla hajafa. Yesu alipoona pambano la shetani na la roho ndani yake, akagundua mwili wangu mdhaifu. Yesu akafunga kwa maombi. Yesu akajitenga na watu, anapiga magoti, anamwambia Baba, sugua kidonda kipone, nahitaji kusimama pamoja nawe. Ndio maana kwa Yesu kilichotokea, jaribu likija, Yesu ashindwi, anapiga step mbele, analishinda. Jaribu likija, anapiga step mbele, analishinda. Jaribu likija, anapiga step mbele, analishinda. Akiwa na miaka 30, kamwacha Roho Mtakatifu, shetani mbali sana. Akaenda kubatizwa akiwa na mwili wa dhambi na roho ndani yake, aliyemchagua kwa miaka 30. Alipozama kwenye maji, alipoibuka kwa mara ya kwanza, Mungu anamuita mdhambi mtoto wake. Anamuita binadamu mwenye mwili wa dhambi na roho iko ndani na hajatenda dhambi. Mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akamshukia. Alafu Mungu Baba akajidai, sasa nina mtoto duniani. Kama unanielewa nipungie mkono. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Yesu hakumpendeza Baba kwenye ubatizo. Yesu alimpendeza Baba kabla ya ubatizo. Kabla ya ubatizo. Miaka 30 Yesu hahangaiki kwa ajili yako, anahangaika kwa ajili yake. Yesu naye akiwa mdogo ana miaka sijui 12, Yesu anabare kama wanaume wengine akiwa na miaka 13. Yesu anaota vinywele vya kubare. Yesu naye anaanza kuona mabinti, anashtuka. Shetani anajua sasa Yesu ni ambassador wa moto, huu ndio wakati wa kumwangusha. Shetani anamwambia sikiliza Yesu, cheki binti huyo. Roho Mtakatifu anakuambia Yesu nakusikiliza, unasemaje? Yesu anaanguka chini, anamwambia Mungu, mwili unataka, siwezi kuushinda na kusii tawala. Roho Mtakatifu ana connect. Yesu akiwa ambassador alikuwa bikira, hakutenda dhambi. Lakini leo tuna vijana wanasema, unajua Mungu wewe mwenyewe unaelewa huu mwili. Hizi homoni hizi mimi nazipelekea wapi? Kwa hiyo nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nafikiri niache hii ya mwisho. Hii ya mwisho. Anapiga hatua na nani? Nimelifundisha ile somo lake. Akishamaliza ndo anamkumbuka nani? Akikaa siku mbili, piskali nyingine imekuja, ambia Lo, hii ya mwisho. Angalia mwishoni tunapojificha. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hii miili ni Yesu pekee, hatuwezi, haiwezekani. Huko kanisani tunajiambia mwani, piga panana ya makelele, Yesu nisaidie tu mwenzio. Wakati unasema tu hivyo, Yesu nisaidie tu mwenzio, uko na nani? Yesu nisaidie tu mwenzio. Ukinyanyua macho umemwona mwingine. Oh, no. Adha, Yesu Yaani mimi kuanzia mwezi wa pili nitakuwa nafunga kila wiki mara hii mara moja. Kila wiki nafunga mara moja. Kila mwezi nafunga siku 10 peke yangu za maombi, kumuomba tu Yesu wangu. Lakini namalizia hii, ila nakuahidi huu ni mwezi wa 8 unaishia mwishoni, wa 7 unaishia mwishoni. Yesu leo tarehe 31 sijui kuanzia tarehe 1 mimi Yesu nitafunga mimi tarehe 1. Wewe twende tu tukamalizie ya mwisho. Wakristo wenzangu, niseme kwa huruma sana, wengi tuliokuwako hapa uchaguzi wetu hauwagi sahihi. Naogopa kuwatangazia Waadventista wa Sabato waliozaliwa kwenye hili kanisa wana hatari kubwa ya kupotea. Wana mazoea na dini, hawamuhitaji mwenye dini. Sijui kama umenielewa hivi. Kama umeelewa hii picha utagundua kwa nini muda mwingi Yesu alispend na maombi. Nikuulize swali, kwa siku unaomba mara ngapi? Ni mara ngapi umekosa hamu ya kula alafu mtu akikuuliza kwa nini hujala? Namuhitaji Yesu anishindie dhambi nilionayo. Leo tumekuwa watu tunaomba kipindi yanapotokea matatizo. Mtoto usiku degedege imepanda, ndio wewe na mume wako ndio mnazunguka kichwa. Baba, katika jina la Yesu, hii ni nguvu ya pepo, shindwa katika jina la Yesu. Baba toka. Huo ni unafiki. Na mimi ningekuwa Mungu, mkianza kufanya hivyo naita malaika wanipigie kinanda. Eti watu kipindi cha changamoto ndicho kipindi Mungu anahitajika. Changamoto ikiwa solved hatumtaki. Ndio maisha ya watu wengi. Lakini unafahamu ushindi unapatikana kabla ya changamoto. Leo watu kanisani wanapendwa kupewa mahubiri ya kupetwa petwa na kuwa encourage kwenye dhambi. Mhubiri akisimama mbele amwambie Meshaki, Eshaki na Abednego walisimama imara. Tanuri likawashwa moto, Meshaki akasukumwa, Bwana akawasimamia, wakatoka wakiwa wazima. Wewe nawe utatoka ukiwa mzima. Unatokea wapi? Meshaki, Eshaki na Abednego hawakuanza kuokolewa kwenye moto. Walianza maisha ya Yesu kabla hajaenda msalabani. Kabla hajaenda msalabani. Ndio maisha wakitembea pamoja na Yesu. Ndio maana wanapoambiwa abuduni sanamu, wako connected na Roho Mtakatifu. Wana confidence. Msipofanya hivyo na waua. Wanaambia Nebukadnezar, don't worry, do it soon as possible. Huyu mwamba tuliye naye ana maana kwetu, maana ndiye aliyetuumba. Analoliamua yeye lina thamani kuliko tunalolitaka sisi. Wanashikwa, wanasukumwa kwenye moto wakiwa na roho ndani yao. Moto haukuwaunguza. Sasa wewe umekuja kanisani kutoka kwa ex, hutaki kushinda mwili, huna muda wa maombi, upo upo. Umefika kanisani, ukikaa kwenye kiti, uchungu wa kiroho unaanza. Yesu, mume wangu ananitesa, msaidie. Where are we heading? Wakristo wenzangu, where are we heading? Wanafunzi walipochekesha, wanafunzi wana akili, wakamcheki Yesu, wakagundua hapa cha kumuomba Yesu, siri ya mafanikio ya Yesu ni muda wa maombi. Wakamfuata Yesu, tufundishe kuomba. Maana walijua success ya mwili wa dhambi ni maombi peke yake. Swali langu kwako, unaomba mara ngapi? Leo watu tunakuja kanisani alafu tunataka tutengenezewe ibada ndo zituamshe kwa Bwana. Utasikia ni ibada inaboa.
Tunataka tupate watu wa kututengenezea ibada. Yaani kuna content mbele. Jumatano ya maombi wako mbele, nyimbo zimechaguliwa. Piga banana la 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 la. Mwimbishaji anashusha kidogo. Hapo tunaona roho huyo kapanda. Pam pam pam. Roho huyo kapanda. Na ukitoka hapo unasema ibada ya leo imenigusa. Sikiliza, Yesu alikuwa aendi kanisani kukutana na roho, alikuwa anakwenda naye. Yes, Yesu hakwenda kanisani akutane na roho, anaenda naye, maana ndiyo maisha yake. Wewe ni mtu wa Jumamosi, Mungu anijalie somo letu la Jumamosi, ila sio mtu wa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Wewe ni mtu wa kiroho kuanzia jua linapozama, na ukiroho unaisha jua linapozama. Kuanzia Jumapili, Jumamosi usiku, ukiroho utakuja kumkumbuka Mungu Ijumaa jioni, ndio unaanza hakuna kama wewe Yehova. Na Wakristo wengi wa Adventista wa Sabato tuko hivyo. Mnisamee, ndio maana leo hatuna hata nguvu za kiroho. Kazi kuwakataza tu watu. Mnaenda kwa hao mitume wana nguvu za shetani. Aya, wale wana za shetani. Wewe una za Mungu, wewe toa sasa wewe ili tusiende. Fanya mbadala. Na kitabu fulani cha leadership kinasema ukienda kwenye uongozi, maybe umeenda kwenye kanisa lina mgogoro, usidili na mgogoro, wabadilishie kazi. Baada ya kupambana na mgogoro, we tengeneza kitu kingine kitakachowahamisha kwenye nini? Leo tumekuwa watu miujiza mnaifuata, Mungu hayupo. Sawa, ile ya uongo Mungu hayupo, na kukubalia. Fanya ya kwako sasa ya ukweli ili wao nao waje kwako. Oh, Yesu anaokoa, miujiza sio kitu muhimu. Cha msingi mbinguni. Hapana, hatufanye miujiza kwa sababu Roho hayuko ndani yetu. Hakuna kingine. Hatuna nguvu leo. Hatuna nguvu ila tuna mdomo wa Sabato. Nguvu hatuna ila huu mnyama anayeliwa. Hiyo effort imewekwa barabarani. Walawi 11, msomaji anzia fungu la kwanza, ni mdomo. Msomaji naye ana mbwembwe kweli. Walawi 11 kuanzia fungu la kwanza inasema, mhubiri sema. Huu. Hivi unafahamu shetani anajua Biblia kuliko wewe? Samahani, sijisifii, maana hata kwa dokta ukienda unamwamini sana. Unafahamu wachungaji tunasoma Biblia. Mimi nimesoma miaka 5, sio 3. Nikiwa chuo nilisoma degree na degree 2 kwa wakati, miaka 5. Naweza kuwa naijua Biblia kuliko ninavyofikiri, lakini hiyo hainitishi. Kwani ni wewe wa kwanza? Lucifer alikuwa na sauti 10 na ngapi? Yuko wapi? Wasabato tuna taarifa sahihi kuhusu Mungu, lakini swali langu hili, unaishi na Mungu ndani yako? Kazi kujivuna tu. Sisi ndo kanisa teule la Mungu. Masalia tunamsubiri Yesu mara ngapi? Wewe utachomwa. Niwaombe tupunguze mdomo, tuzidishe matendo. Hivi leo unajua tuna viongozi kanisani wa kanisa wanaoongoza bila Bwana, ila wanaongoza kwa kanuni. Wazee wa kanisa, mara ngapi mnafunga kwa ajili yenu binafsi? Wanakwaya, mara ngapi hamji hapa kufanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kuimba kwenye makambi na kuliimbia kanisa? Mara ngapi mnakuja hapa kuimba kwa ajili ya kicho cha ibada na toba na maombi na Mungu awasimamie? Mnisamee, ndio maana hata kwaya zetu haziendi. Ndani ya kwaya huyu analala na yule, yule analala na yule. Mkisimama pale mimi ningekuwa Mungu uwa. Wewe na kutoa jipu la koo, mwingine la sikio, mwingine la mdomo. Nilikuwa nategemea ufike wakati kwaya inayotafuta uso wa Bwana hawasimami mbele kutuimpress, hawasimami mbele wapate sifa, wanasimama mbele za Bwana wakitoa sauti zilizofungamanishwa na uwepo wa Bwana. Wakati wao wanatamka maneno, Roho aliye ndani yao anaingia ndani yetu, analeta tafsiri, tunaokolewa.
Leo baada ya kutafuta Roho awe ndani yetu, tunatafuta namna ya kuchezesha sauti watu watupende. Twapenda mapema na mchana kutwa mpaka safari hata jioni. Mwingine anakuja akili yetu inaamini we are creating the spiritual matter. No, thank you. We are just wasting our time. That is what we are doing. Leo mtu anaimba Kiingereza na yeye ni Mswahili. Baada ya hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yaani wewe umekaa hapo mpaka unajiuliza, huyu si Msukuma huyu? Akili yake imeathirika, inaamini that is the thing kinachohitajika. Sikiliza, nenda muangalie Yesu kabla ya msalaba. Nenda muangalie Yesu alivyoishi kabla ya msalaba. Jenga urafiki na Yesu anaouendea msalaba. Sikiliza rafiki yangu, pindi unapoamua kuishi pamoja na Bwana, unafiki unakuwa hauko kwako, unakuwa naturally. Leo kuna mtu kwa sababu amechaguliwa mzee anaanza kutembea kiroho. Mpaka unamuonea huruma. Wewe umezoea anatembeaga hivi, eh? Lakini sasa kachaguliwa mzee mpaka unajuza anaumwa au akili yake inaamini ili niweze kuwa kiroho natakiwa nitembee. Zamani akitukuta kundi anatuambia za saizi, lakini kachaguliwa mzee anaanza kusikitika kwanza. Haleluya. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Pindi Mungu anapokuwa ndani yako unaishi hivi, unajua hata maisha hayakupi stress. Hauko kanisani hauko kanisani kumconvince yoyote kwa ajili yako. Kwanza hauji kanisani kukutana na Mungu. No, unakuja naye. Haufurahishwi na namna watu wanavyoimba, unafurahishwa na Roho anavyotafsiri ndani yako. Unakuwa mtu special everywhere. Alafu hui Mkristo wa kanisani everywhere. Nyumbani unakuwa mama ambaye watoto wanatamani kuwa miguuni pako. Leo tuna wamama wametupa majina yasiyo yetu. Mtoto anaitwa we koboko. Lakini huyo mama yangu mzazi nyumbani ni shetani, kanisani ni mkurugenzi wa shule ya nini? Na akiwa kanisani anataka sifa, kanisa zima tunajua ni mkurugenzi. Kidogo kapita huko. Kapita huko. Kapita huko. Yaani ingekuwa watu wa Mungu, please. Please. Let us connect with our source. Yesu msalabani, usimsahau Yesu kabla ya msalaba. Wangapi? Sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Bwana. Mimi namuombaga Mungu nikiwa mwenyewe, naambia Mungu, sisemi kwamba mimi ni smart sana, no. Huwa wakati mwingine natamani, naambia Mungu, basi kama basi ninavyoelewa, nisaidie watu waelewe. Hebu Roho wako Mtakatifu akaze fuse fulani kichwani. Wasabato tumepoteza wito, tumepoteza ukiroho, tumepoteza Ukristo, tumekuwa na dini peke yake. Ndio maana hata makanisa yetu sasa hivi hayasimami. Unafiki ni mkubwa kuliko Yesu. Chuki ni kubwa kuliko Yesu. Tuko kushindana. Hivi kweli sisi wa kutengeneza kanisa miaka 6 mpaka 21. Alafu nasema mbingu na vyote viijazavyo ni mali za Bwana, ambao ni Mungu wako wewe. Ni kwa sababu shetani ametuvuruga. Hivi unajua sasa shetani hana kazi na kanisa. Haoni maisha ya Yesu ndani yako. He doesn't bother. Ukirudi nyumbani ibada zimekufa. Watu wanafanya sasa hivi ibada kama sijui nisemaje. Yaani mtoto akikumbusha ibada mpaka mzazi anakasirika. Utasikia haya njooni hapa, omba. Pele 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 pele. Mungu akasema, akaenda akarudi akakaa. Amen. Mwenye mchango. Wote wako kimya. Haya, Mungu awabariki. Tuombe. Naombi shortly. Asante, bariki tukalale. Amen. Jamani, usiku mwema. Nyumbani hatuna communion. Nikuulize swali, mwanaume mwenye mke, mara ya mwisho lini umepiga magoti na mkeo mmeomba pamoja? Lini mara ya mwisho umeshika mikono ya mkeo mmepiga magoti chumbani, mnaomba kushinda dhambi nyinyi na kuombea watoto wenu?
Lakini angalia ulivyokuwa wa ajabu. Mwanao umuombei huyo kwa mchungaji. Mchungaji, tumuombee mwanangu, ngongo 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 ngongo. Na mimi na wa kwangu. Eti unaamini mimi kitu ambacho wewe hufanyi. That you are wasting your time. Unapoteza muda. Kwangu unaweza eti kwa pastor niombee na mkakati huu na mpango huu. Kwako unaomba. Una muda wako binafsi wewe mwenyewe. Ndugu zangu, tuishi maisha ya Yesu kabla ya msalaba. Sio kwa ajili yangu. Kama nafsi yako inamaanisha na unalitamani hilo, simama tuombe pamoja. La pili ambalo natamani leo niombe, kesho pia nitalisema na kesho kutwa. Yuko mtu kati yetu anasema, Pastor, sio tu Mungu akae ndani yangu, na uhitaji na ubatizo. Nyosha mkono ili ninapoomba nikuombee. Kama yuko mtu wa hivyo, nyosha tu juu. Nyosha tu juu kabisa. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu, kama una ujasiri njoo hapa mbele nikuombee. Kila aliyenyoosha mkono, yawezekana sijaona mkono wako, lakini pita hapa mbele, nahitaji kuwa na ombi maalum. Wachungaji wenzangu, karibuni. Kama yuko mwingine aliyenyoosha mkono, yawezekana mimi nisimuone, njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Mungu akubariki brother. Yuko mwingine anayesema, pastor, sio hiyo tu, nahitaji na hatua ya ziada ya kuanza upya na Bwana kwa ubatizo. Mnaweza mkanisaidia makarani, maana mimi sioni kote. Kama yupo mwingine tafadhali, na mimi sitakushawishi sana, kwa sababu swala la Mungu akubariki binti yangu. Swala la wokovu mimi naamini sio la ushawishi wa mhubiri, ni la ushawishi wa Roho wa Mungu aliye ndani yako. Sina haja ya kukuita mara kibao. Kwa mara ya mwisho, Mungu akubariki sana mdogo wangu. Yuko mwingine kwa mara ya mwisho, nataka twende tuombe. Pastor Moses, tafadhali karibu tuongoze kwa ombi.
Basi tuinamishe nyuso tunapoomba. Jiombee pia. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa namna ya pekee ambavyo unaendelea kuwa mwema na mwaminifu kwa ajili ya maisha yetu. Unaendelea kujifunua katikati yetu kwa namna bora, jina lako na lihimidiwe. Baba wa mbinguni, tumeisikia sauti yako. Asante kwa namna unavyojifunua. Tunakusihi na kukuomba utupatie nguvu za Roho wako Mtakatifu ili tuweze kusamehewa dhambi, makosa na maovu yetu. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini katika jioni hii ya leo, nakusihi na kuomba ya kwamba Roho wako aendelee kutusaidia akitutegemeza ili tufanye maamuzi thabiti katika mioyo yetu. Lakini kwa ajili ya watoto wako ambao wamejitoa, Baba, walijitoa mbele zako wakiwa wanatumaini nawe Mungu wa mbinguni. Na kusina kuomba ya kwamba wakilimie nguvu ya Roho wako Mtakatifu, akiendelea kuwategemeza, akiwabariki na kuwabatiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ili ya kwamba wanaposubiri kwa ajili ya huduma ya kesho, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Tutoe salama Bwana wetu, na mturejeshe tena asubuhi tukiwa wenye sifa na shukrani, tukiwa wenye furaha na amani, kwa kuwa Mungu unaendelea kujifunua katikati yetu. Tunakusihi kwa ajili ya haja za mioyo yetu, watoto wako ziko dhahiri mbele zako. Baba wa mbinguni, tujilie wala usikawie, ukitupatia kwa utukufu wa jina lako. Nenda pamoja nasi, tupatie amani yako katika Kristo Yesu tumekusihi tukikuomba. Amen. Amen.